Yesu alisema namna gani? Mchungaji alisemaje? Msifadhaike nini mioyoni mwenu.
Mioyoni mwenu
Kwa nini? Nyumbani mwa Baba yangu mna nini?
na makao mengi,
Sasa naenda kuandalia makao, nikisha kuandaa nitafanyaje?
nitarudi tena
Sio atarudi tena, nitakuja tena. Kurudi tena ni mara ya tatu. Nitakuja tena kufanyaje?
kwa
Niwakaribishe kwangu ili nilipo mimi nanyi mwepo.
mwepo.
Kwa hiyo msidanganyike. Hebu tuone fungu la kwanza linalotuambia kwamba ni uongo kusema utachukua kisirisiri. Matendo sura 1 aya 9. Matendo 1 aya 9. Ni kweli.
Matendo 1 aya 9 anasema, akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao.
Ehe. Ndio. Ndio, endelea aya 10.
Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe.
Ndio. Ndio.
Wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni?
Ehe. Bwana yana anawauliza, mbona mnashangaa? Ehe.
Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni.
Ndio. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo anayesema uongo yote atakuja kisirisiri, kisirisiri. Wakati malaika wa mbinguni wametangaza, mnavyomwona akienda ndivyo atakavyofanyaje, ndivyo atakavyorudi.
Nataka
Kwa hiyo tufuate mambo ya mitaani au ya hadharani, tena tangazo la mbinguni. Sio?
tufuate mambo ya hadharani, tena tangazo la mbinguni.
Amina.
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 Kumbe Yesu anapokuja, Yohana sura ya 6 kutatokea nini? Yohana sura 6 aya 37. Kutatokea nini? Yohana sura 6 aya 37. Anayepata nasoma. Yohana 6:37 kutatokea nini?
Yohana 6:37 anasema, wote anipao Baba watakuja kwangu, wote
Ndio. Wangapi? Sio wote. Wangapi?
wote
Wote. Wangapi? Wote.
wote
Maana ukisema wote ni wachache hao. Ehe, endelea sasa.
Wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe.
Ndio. Endelea, endelea.
Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili nifanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka.
Hapana. Ehe. Ehe.
Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho.
Yakoje? Bali wangapi wana mpango wa kufa? Naona mikono imeinuliwa. Halo, wachungaji, kuna watu wana mpango wa kufa, wala msiwazuie. Akisema nataka kufa, nenda ajiandae, akifa umfanyeje? Umzike. Maana wameelewa Yesu atakapokuja atafanyaje? Atawafufua. Ole wako ukijiua mwenyewe, maana ukishajiua huwezi kufufuliwa, maana umevunja amri. Inasema namna gani? Usiue.
Usiue.
Wewe umejiua, unapanga kufa. Pole. Nimetembea makambi hili na sita, ili ndio nimeona kuna watu wenye mpango wa kufa. Makambi mengine yote anasema tuombe mchungaji, tuwe na maisha marefu, miradi yetu ishamiri, watoto wetu wasome, tuishi miaka mingi. Kwa nini tufe wakati Yesu ameshatangaza atakao kuta hai atawabadilisha wavae kutokufa? Hawa wanapanga au wakuta wamekufa, alafu wafufue wavae kutokuharibika. Lakini pia ni mradi mzuri. Hello. Haya, songe mbele. Inasema namna gani katika kitabu cha sura ya 21 ya Luka, 21 Luka aya 26. Biblia inasema nini? 21:26 Luka
Luka 21:26 Biblia inasema, watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazamia mambo yatakayoupata ulimwengu.
anasema ndio. Kwa nini wanakuwa na hofu? Mwaka 2020 itokea janga la nini? La corona.
Corona
Watu walikuwa na hofu au hapana? Hofu.
walipata.
Kila mahali hofu hofu. Jamani, sasa wanakufa. Tanzania mbona mtoi takwimu? Na rais wetu alikuwa shupavu kabisa. Sema acha fujo. Wanaokufa kwa kansa mbona mdai takwimu? Wanaokufa kwa malaria mbona mdai takwimu? Wanaokufa kwa ukimwi je, mbona mdai takwimu? Anayekufa corona ndio takwimu? Hakuna. Huyu mkorofi atoe ya nini? Haya. Akaja kusema Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na tuliona hapa nini ilionyeshwa katika Mambo ya Nyakati ya Pili sura 7 aya 12 mpaka 14. Tukaona nini? Mvua isiponyesha, ndege wakaja wakala mazao yenu, ndiyo ikaja nini? Tauni. Tauni ndio ikaitwa nini? Corona. Lakini akasema, lakini watu wangu wanaoitwa kwa jina langu watakapoacha maovu yao wakanitafuta uso, nitafanyaje? Nitawasikia, nitawasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Haleluya.
Amina.
Maombi yalifanyika ya kufanyika. Wa Ijumaa waliomba, wa Jumamosi waliomba, wa Jumapili waliomba.
Yalifanyika
Mungu akaitazama Tanzania akasemaje? Tanzania pole pole, dunia nzima ijifunze kwa Tanzania. Rais wetu alituelekeza kwa nani? Kwa Mungu. Wakati wengine wanaogopa, kama sisi wazee tuliambiwa msitoke, msiende barabarani, ka corona kakikuona tu tayari. Sasa nikawauliza, ninyi mlio vijana, si mtatuletea corona nyumbani? Maana ninyi mnaenda, si mtakuja, mtatukuta pale, mtatupatia corona. Mama mkwe wangu mwenye miaka 96 aliugua hiyo corona, mpaka leo yupo mzima, hakufa. Lakini walisema wazee wanakufa, mbona hakufa? Kifo ni kwa mpango wa nani?
kwa Mungu.
Ayubu anatuambia yeye ndiye aliye na siku zetu, sio mwanadamu, hamna. Lakini watu wakaona hofu, wakaogopa. Halo, tunaambiwa namna gani? Kurudi kwa Yesu kutakuwa kwa namna gani? Basi Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 aya 16. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 aya 16. Anayepata kusoma Wathesalonike wa kwanza sura 4 aya 16 inasemaje?
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu,
Semeni amina.
Amina.
nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Hebu rudia fungu hilo.
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Ndio. Twende aya 17 inasemaje? Kisha
Kisha sisi tulio hai tuliosalia,
ndio hapo sasa sisi hatutaki kufa. Hebu tuone wale ambao hawataki kufa, mikono juu. Na mimi sitaki kufa. Ninyi mnataka kufa? Bwana anasema ambao hawana haja ya kufa wainue mikono ya muinue. Ambao hawana haja ya kufa mikono juu. Jamani, ila siwalazimishi. Ukiwa na mpango wa kufa wewe kufa. Wachungaji wapo watakuja kukuzika. Endelea.
Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja.
Ndio. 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 Sasa tukasema ngoja ngoja ngoja.
Amen.
Kisha tumlaki Bwana hewani. Swali. Tutamlaki Bwana hewani kweli? Mbona mniambii wangapi wana mpango wa kumlaki Bwana hewani? Haya, wangapi wanasema Yesu akiniwezesha nitakutana naye mawinguni? Haya, wengine wanasema haya, niwaulize, tutaruka, mtaruka mtatumia nini? Hawa wanasema mabawa, utakuwa na mabawa mangapi? Huyu anasema atakuwa na mawili, hakuna anayetaka manne. Haya niwaulize, Elia alipokuwa na paa alikuwa na mabawa mangapi?
Hana baba.
Sasa ya mabawa unayapeleka wapi? Unamwona tai anaruka hapo, lakini anakwenda pale Yesu alipo, anaishia hapa katikati basi. Wewe unataka kuota mabawa, utayaweka wapi? Mgongoni au mabegani? Yaani wachungaji, kuna watu wana mpango hapo, nataka wote mabawa tena, hasa wale wazito wazito, itabidi wote mabawa mengi zaidi maana wepesi hata mawili yanawatosha, lakini wazito kama fulani Naona ananiangalia hapa anasema kwa kweli mimi na mpango wa mabawa sita. Elia aliletea ule upepo wa chamchera. Chwe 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 kisulisuli. Huyo. Alafu angalia. Hamuoni miujiza ya Mungu. Ambaye kuona farasi wa moto, magari ya moto. Lakini Elia anapandishwa pale, alafu anamwaga nani? Alimwaga nani? Elisha. Elisha akasema, baba yangu, baba yangu, yani ile ahadi yangu, ile ahadi yangu. Akamtupia nini? Joho.
Joho.
Sasa wachungaji, mimi nikajiuliza, huyu Elia ningekuwa mimi ningemwambia atakapokuja kuchukua na mimi usiniache twende wote. Baada yake analia Joho. Aya, Joho, wewe ubaki unahangaika duniani wakati mwenzako anakwenda kufurahia uzima wa milele. Hivi ghorofani kwake kuliko sana vizuri. Ni kweli ilibidi abaki aendeleze kazi aliyokuwa anafanya naye Elia, maana muda wa kwenda mbinguni watu wote wote walikuwa namna gani? Bado. Haleluya.
Amina.
Tumelielewa hilo?
Ndiyo.
Kwa hiyo ni kisirisiri au ni wazi wazi? Ni wazi wazi, sio kisirisiri.
Wazi.
Kumbe anasema namna gani? Mathayo sura 24 aya 27, kutakuwa kama umeme unaotoka mashariki unaonekana wapi? Magharibi. Kumbe Ufunuo sura 1 aya 7 anasema namna gani? Kila jicho litafanyaje? Litamwona. Hata nani? Hata wale waliomchoma. Ni katika ile Mathayo 26 aya ya 64 aliposema, lakini mtamwona mwana wa Adamu akija katika nini? Katika mawingu. Kwa hiyo siku ya kiyama itakapokuwa makaburi yanafunuka, haya wale wafu wanafuka, wale waovu nao walioishi wakati wa Yesu wanaosema damu yake iwe juu yetu na juu ya watoto wetu, haya hawakutubu. Lakini Yesu alisemaje? Baba wasamehe kwa sababu hawajui namna gani walitendalo. Lakini hawakulielewa hilo. Haya wanapofuka, kweli anakuja kama alivyosema, kweli. Alafu anafanyaje? Wanarudi tena kufa. Kwa hiyo waliishi wakafa, wataishi wafe. Baada ya miaka 1000 watafanyaje? Wataishi tena ili wafanyaje? Wafe milele. Du. Ikiona wengine mna mpango wa kufa leo na washangaa. Haya, kumbe maana yake nini? Mathayo 16 aya 22 kutamaanisha hukumu ya nini? Ya mwisho. Soma hapa pale Ufunuo 22 aya 12. Ufunuo 22 aya 12. Ufunuo 22 aya 12. Ufunuo ni kitabu cha mwisho kabisa cha Biblia.
Ufunuo 22 aya 12 anasema, tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Inasemaje? Ndio. Ndio. Kumbe anasema tazama naja namna gani? Upesi.
Upesi.
Sasa wewe kazi yako ni nini? Huyu anasema kazi yangu ni useremala. Wewe kazi yako nini? Kazi yangu ni udereva. Hivi dereva naye anaenda mbinguni? Ha, mbona mnijibu? Seremala anaenda mbinguni?
Ndiyo. Ndiyo.
Ha, huyu anayetufungia mitambo hapa inatusumbua sumbua naye ataenda mbinguni? Kweli? Daktari anaenda?
Ndiyo.
Na askari je?
Atakwenda.
Hata askari. Hata askari.
Ndiyo.
Yaani daktari anayemchoma mtu sindano hata amhurumii. Choma. Ataenda.
Ataenda.
Huyu daktari si mkatili sana.
Hapana.
Ndio utaratibu. Sasa wale ambao mnawadanganya watoto, mnafika hospitalini, nesi akitokea, tema hapa, tema hapa ni mpige, nesi mbaya, nesi mbaya. Wewe hujui unachokifanya. Nesi ni mzuri sana. Mwambie mtoto, sikiza mwanangu, nesi ni mzuri, kana kasindano kama mtu anakuchoma hivi, anakuwekea dawa, dawa ile inakufanya unapona kabisa. Kwa hiyo mpende nesi. Ukimwona nesi usilie, sema mama, nimekuja nisaidie. Baada yake nimwambie nesi mbaya, tena hapa, tena basi. Wewe ni kama unamwambia mtoto wako, huyu baba mbaya, haya tena hapa tumpige baba. Tu unampiga baba, alafu nani utakaye mkumbatia wakati baba ni wa kupigwa? Koma. Haya maneno ya ovyo ovyo hayo. Umesikia? Lakini mseme vizuri nesi, mseme vizuri daktari, mseme vizuri askari, Maana bila askari huwezi kulala. Wewe usiku umelala na familia yako, askari anapigwa baridi, askari yuko pale anasumbuliwa na upepo, ananyeshewa mvua, anakulinda wewe. Alafu unasema ni askari hilo la ovyo, la ovyo. We mwalimu yumo darasani anafundisha mtoto wako, alafu pale nyumbani anasema ishi, kwani mwalimu fulani naye ni mwalimu? Hili mwalimu ovyo tu. Unamsema mwalimu mbele ya mtoto, alafu mtoto huyo tena aende kufundishwa na mwalimu huyo huyo. Hivi mwenye akili hapo ni nani? Ni wewe au ni mwalimu? Maana kama mwalimu hana akili, mbona mpelekea mtoto? Alafu namsema vibaya. Mtoto akifika darasani anasemaje? Huyu mwalimu. Mama anasema huyu hana kitu, ovyo. Mtihani ukija 0. Kama ni form 4, division 4. Tena ya pointi 29 sijui 30. Mseme mwalimu vizuri mbele ya watoto. Mbona mseme amina?
Amina.
Mseme daktari, nesi vizuri mbele za watoto. Haleluya.
Amina.
Mseme askari vizuri mbele za watoto. Haleluya.
Amina.
Maana tunawajenga. Hao ni wahudumu. Lazima wawepo. Lazima daktari awepo, lazima nesi awepo, lazima askari awepo, lazima mwalimu awepo, ili tuweze kuona maisha haya. Sasa kaminuza kapa mkuu wao wote mchungaji. Maana mchungaji anakusanya wote, au askari au mwalimu au daktari, wote anasema kaeni hapa. Bwana Mungu anasema wote. Haleluya.
Amina.
Namaliza hapa. Mimi niliugua nikaenda hospitali KCMC. Nilikuwa na daktari mzuri sana, Dr. Maya. Siwezi kumsahau Dr. Maya. Aliponipima akasema, baba mchungaji, Injili unayohubiri Mathayo mpaka Yohana hapa haifanyi kazi. Haya, vipi? Kitabu kinachofanya kazi hapa ni Matendo. Kwa vipi? Tunakupeleka theater kukupasua, hii ni Matendo, sio Yohana. Akasema, ya, huyu mtu anaelewa Biblia kunizidi. Matendo tunakwenda kutenda, pasua mgongo, pasua goti. Nikasema huyu hajamuelewa mchungaji. Kwa hiyo wewe unaelewa vizuri zaidi ya mchungaji kabisa, baba mchungaji. Hapa kuna Mathayo mpaka Yohana, ni Matendo. Nikasema sasa, kabla hujanipeleka theater, nahitaji nimwambie Mungu, nimwambie Yesu habari za mwili wangu, goti langu na mgongo wangu. Akaamka, akaenda, akafunga mlango, kacha, akarudi, akapiga magoti. Nikamwombea na wasaidizi wake na wagonjwa wengine na hospitali yote ya KCMC. Iliposema dunia nzima, Yesu akisema iseme ndio, kwa jina lake amina. Anaamka anasema, baba mchungaji nisamehe. Sasa kitabu cha Mathayo mpaka Yohana kumbe kinafanya kazi. Sasa matendo haipo tena, nimebadilisha, sishiki goti lako wala mgongo. Haya, usinishawishi, mimi pia ni Mkristo, twende. Nikafuatana naye, tunapanda ngazi kuangalia pale kibao physical therapy, yani chumba cha nini, cha mazoezi. Anapogonga pale, unapofungua, karibu daktari, karibu daktari. Je, hili linaweza kufanyika humu? Wakaangalia pale, mmoja akasema ni kweli, humu inawezekana, huyu hahitaji upasuaji. Hamsemi amina? Yeah.
Amina.
Hawa watu wenu wakoje? Hawana linalowapendeza. Au mlitaka mchungaji wenu apasuliwe mgongo, apasuliwe goti?
Hapana. Hapana.
Semeni amina.
Amina.
Haya, yaani walipenda apasuliwe goti, apasuliwe mgongo. Wanasema amina. Mchungaji, una kazi ngumu. Tena wewe kijana, kwa sababu wewe ni kijana utafaulu. Nitaomba mwakesho nije hapa tena akame, kama nitakuwa bado, kama tayari, ili nije nione mmebadilika au mngali pale pale. Alo, utakumbuka kumwambia Pastor Jerry, nije nione mmebadilika, mngali pale pale. Akasema hivi, Yesu ndiye tabibu mkuu, mimi ni chombo chake tu, mimi natibu, yeye anaponya. Na kwa sababu umemwambia sishiki mgongo wala goti, mazoezi, fanya mazoezi.